Kamanda Muliro Jumanne Muliro, haki ya kwanza ya Tanzania ni haki ya kuishi. Kwa nini watu wanapotea hususan katika mkoa huu wa Dar es Salaam? Kazi imekushinda. Karibu sana.
Asante sana. Rais wa TLS, ukifuatilia ile hotuba yake ya ufunguzi, alizungumzia swala la Section 4 na sitaki kuirudia tafsiri yake, mambo gani yanaelezeka pale. Sasa mimi wakati anazungumzia Section 4, mimi nakuja na Section 5 subsection 2 ya Tanzania Police Force and Auxiliary Service Act. Kwa hiyo majibu ya swali lako yapo kwenye Section 5.
Kwamba kwa nini watu wanapotea?
Moja ya jukumu la jeshi la polisi kujibu swali hilo ni kuhakikisha kwanza usalama unakuwepo kwa watu, yani watu wanakuwepo, watu wanaishi, watu wanafanya shughuli zao kwa mujibu wa katiba, na kama ikitokea ndio jukumu sasa lile ambalo liko kwenye Section 5 subsection 2 ya Tanzania Police Force and Auxiliary Service Act inakuja sasa kwamba ikitokea umepotea, jukumu letu la msingi liko kwenye section hiyo, ni kuanza kujua kwa nini wamepotea, wako wapi, sababu zipi zimefanya wapotee. Kwa hiyo jukumu la kiuchunguzi, la kiupelelezi, kama ambavyo umesikia baadhi ya wanazuoni wakieleza, mahakama ilivyoeleza wakati wakienda kuuliza swali kama hilo, basi jukumu letu pale ndio linakuja.
Umeeleza majukumu yako vizuri sana Kamanda Jumanne Muliro. Kuna vijana na viongozi wa Chadema, Deus Soka na wenzake, wamepotea na elekea miezi miwili sasa tangu wapotee, na umekiri ya kwamba jukumu lenu kubwa ni kuhakikisha ya kwamba wale wote waliopotea mnajua ni kwa nini wamepotea na wako wapi. Nami nakuuliza, wako wapi wakina Deus Soka?
Kwanza nasikitika kwamba wewe umeshika watu wachache, Deus Soka na baadhi ya wachache ambao wametajwa, lakini jeshi la polisi kama taasisi kwanza linakiri kutokea kwa aina hii ya matukio ya watu kupotea, lakini watu kudaiwa kutekwa, na zipo sababu mbalimbali ambazo sisi kiuchunguzi tumekuwa tukikutana nazo ambazo zinasababisha matukio haya baadhi yake kutokea. Kwa hiyo wewe wakati unataja hao wachache, jeshi la polisi mimi kwa rekodi nilizo nazo imeshafanya mafanikio chanya na mengine hasi katika ufuatiliaji wa aina ya matukio kama haya.
Kama sio hao tu,
Nataka kukueleza zaidi ya watu 37 ambao wamekumbwa na kadhia hii kuanzia mwaka 2018 tumeshapata majibu yake. Baadhi ya watuhumiwa walikamatwa wakapelekwa mahakamani, lakini baadhi ya watu waliodaiwa kutekwa na wengine kupotea tuliokuta wamekufa, na tulipata sababu zilizosababisha wao kufa au kupotea ambazo mara kadhaa tumekujibu kupitia vyombo vya habari mbalimbali.
kwa nini ambao wanapotea ni wale ambao wanapotea ama kutekwa ni wale ambao wanaonekana kukinzana na serikali? Na kwa nini wanaopotea zaidi ni wa upinzani?
Sisi wachunguzi wa mambo hayo kwanza hatukubaliani na huo mtizamo, kwa sababu baadhi ya watu ambao mimi na wao nimefuatilia katika uchunguzi visa kama 37 sio wa Chadema kama watu wanavyosema, ni wa vyama mbalimbali wamepotea, vyama mbalimbali wametekwa. Lakini kwenye uchunguzi hata ukianza kumhoji kwenye mahojiano, ukienda mbali unakuta sio wa Chadema au wa CCM au wa ACT Wazalendo. Unaweza ukakuta yuko kwenye vyama tofauti tofauti, lakini amekutwa na kadhia hii. Ndio maana Mimi ninazo baadhi ya sababu zaidi ya 8 ambazo zinasababisha kutokea kwa aina hii ya matukio wakati tunavyochunguza na kukutana na mambo hayo. Na ndio maana kwa nafasi moja au nyingine, mwalimu wangu yuko hapa, atakumbuka baadhi ya masuala ya kiuchunguzi yanatakiwa kabla hayajafanywa uchunguzi, tusi prejudice, tusiyahukumu, tusiyafanyie hukumu kabla hayajachunguzwa, kwa sababu unaweza kukuta sababu za matukio yale tofauti na jinsi ambavyo unaelezea. Na ninazo kesi hapa ambazo naweza nikazieleza.
Unakiri ya kwamba matukio ya utekaji yapo kama ambavyo umekiri ya kwamba jeshi la polisi vile vile mnakiri matukio haya yanayoendelea katika kanda yako wewe kama kamanda, na unakiri ya kwamba matukio ya utekaji yapo. Hivyo tuseme ya kwamba umeshindwa kulinda kanda yako na umeshindwa kupambana na wahalifu na watekaji ambao wanateka raia katika kanda yako.
Kwa wale ambao wamesoma taaluma ya kiuchunguzi, somo la upelelezi ni somo ambalo liko tofauti kabisa na jinsi watu wanavyofikiri, hasa ukitaka kupeleleza kwa kufuata misingi ya haki, usionee mtu, usibambikize kesi. Ukifanya upelelezi kwa pressure, unaweza kujikuta unabambikiza kesi au watu kwa ajili ya kuridhisha watu. Investigation kwa kifupi sana, sio kama zile hesabu za kidato cha pili za simultaneous equation au quadratic equations ambazo ni rahisi, zina maksi mbili mbili. Upelelezi unahitaji utulivu, unahitaji taaluma, unahitaji justice, kwa hiyo hauhitaji kukurupuka. Kwa hiyo lazima umakini sana.
Hivyo kwamba mmeshindwa kudhibiti watekaji,
Kwanza sio kweli, kwa sababu kama tungekuwa tumeshindwa kudhibiti, kwanza nimekiri matukio yapo, lakini kama tungekuwa tumeshindwa kudhibiti, haimaanishi kwamba nakubaliana na hali ile, lakini kila siku, kila dakika, kila masaa 12 ungekuwa unasikia mtu katekwa au mtu kapotea.
lakini matukio hayo yapo.
Kwa hiyo vitendo hivi ambavyo vimetokea, kwanza serikali haturidhiki, lakini jeshi la polisi haturidhiki kwa sababu ya jukumu letu ambalo nimelieleza pale kwenye section 5 subsection 2 ya sheria ya jeshi la polisi na polisi wasaidizi, kwamba tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha usalama unaimarika kwenye maeneo yetu, watu wanakuwa salama, lakini na hizi haki zingine ambazo zimeelezwa na wanazuoni hapa zinazidi kuwepo kwa watu na kuzingatiwa.
Na je, unafahamu ni watu gani wanaofanya haya utekaji?
Kwa baadhi ya kesi ambazo hazijafika mwisho siwezi kukupa majibu kama nilivyorejea pale, lakini kwa kesi ambazo tumekwisha zipata, kwenye baadhi ya kesi ambazo ziliripotiwa watu kutekwa na watu kupotea, ambazo ninazo zaidi ya kesi kama 37, nimepata sababu mbalimbali na watu hao kujulikana.
Kama
Kwa mfano, baadhi ya kesi ambazo tumekutana nazo, umekuta ni kesi ambazo mtu anafanya analipiza kisasi kwa mtu. Anamchukua, labda wanadaiana kwa kiwango kikubwa, amefanya dhuluma, anamchukua, anampoteza, na wakati mwingine hata anamuua. Lakini ripoti tunazozipata kutoka kwa familia ni kwamba mtu huyu katekwa na amepotezwa. Na wakati mwingine kama walivyosema baadhi ya wanazuoni, watu wale ambao ni wahalifu kama wahalifu wengine wanakwenda wanajitambulisha kwa kutumia nafasi ya vyombo vya dola, na watu wanabaki na rekodi ile kwamba waliochukuliwa ni vyombo vya dola, lakini mwisho tunapokuwa tumewakamata unakuta ni watu ambao ni tofauti kabisa na taasisi zetu, na tumewapeleka mahakamani na mashauri yanaendelea. Hiyo ni moja ya sababu, lakini zipo sababu zingine. Kwa mfano, inapotokea kama wanawake wanatekwa, tunazo kesi za wanawake kutekwa. Ukiacha na kesi zenye mtizamo wa kisiasa, wanawake wametekwa, wamepotezwa, lakini baadaye tumekuta wamekufa. Unakuta ni grievances, mtu ana hasira, anamuua mtu, halafu anaripoti kwamba na yeye amepotea, na tunashughulikia kama taarifa za mtu kupotea, lakini mwisho wa mashauri tunagundua kabisa kwamba yalikuwa maswala ambayo ni ya ndani, ya hasira au ya madai, watu wanadhulumiana, halafu baadaye anakuja anafanya mauaji. Hizo ni baadhi ya cases. Lakini pia tunazo cases unaweza ukakumbuka kule Songea, lakini hata Njombe, baadhi ya wafanyabiashara ambao baadhi yao ni wanachama wa hiki chama wanachokielezea, walipotea. Lakini tulikuja kubaini kwamba masuala ya kishirikina yaliingia katikati, wale watu wakapatikana, wakashughulikiwa kwa mujibu wa sheria, lakini tukaweza kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo nikiri,
Kwamba utekaji hupo
kesi zipo na ripoti zipo, na hawa wote wanaotajwa, hawa wote wanatajwa.
na polisi wameshindwa.
Kama umefuatilia kesi ile ya Mahakama Kuu pale na maelekezo ya Mheshimiwa Jaji, ameelekeza masuala ya msingi ambayo yanapaswa kufanya na jeshi la polisi kama chombo cha umma kuhakikisha kwamba watu wanakuwa salama, wanapatikana na haki zingine ziweze kuonekana zinaendelea.
Kwenye matukio haya kwa kiwango kikubwa, lawama nyingi zimeenda kwa jeshi la polisi na matukio haya yamehusishwa na jeshi la polisi kwa kiwango kikubwa. Mfano, tukio la kutekwa na kuuawa mzee Kibao, watu ambao walijitambulisha ya kwamba ni maskari wa jeshi la polisi wakiwa na silaha walimshusha kwenye basi na mzee Kibao akakutwa akiwa amekufa. Na hawa watu ambao wana polisi mnasema muhusiki, je, hawa watu ambao wanajitambulisha ya kwamba ni maafisa wa jeshi la polisi na wako na silaha nzito, hii inamaanisha kwamba hata jeshi la polisi ninyi wenyewe mmeshindwa kudhibiti watu ambao mnasema sio maskari wa jeshi lenu.
Kwanza ni kurejeshe kwenye sheria zetu. Naona unashangaa watu kwenda na kujitambulisha kwamba wao ni polisi, lakini mara kadhaa tumekamata baadhi ya watu ambao wanajifanya ni askari polisi na sheria iko wazi. Watu wanajipersonate, watu wanajifanya ni askari polisi, wapo watu wanajifanya ni maafisa wa TRA, watu wapo wanajifanya maafisa wa usalama, wapo watu wanajifanya maafisa wa uhamiaji. Mara kadhaa. Hiyo ni aina ya makosa ambayo pia yamo kwenye jamii yetu na huwa tunawakamata. Kwa hiyo kusema kwamba wale ni polisi kabla ya uchunguzi haujafika mwisho, mimi nadhani tusijenge utamaduni huo. Ili kundi kubwa ni la watu ambao wana taaluma ya sheria. Tujenge tabia ya kuheshimu mamlaka za kiuchunguzi ili zifanye kazi katika kuitafuta haki. Tunaweza tukajikuta kabisa tuna victimize watu ambao ni innocent, halafu baadaye tukaja kupata majuto. Ninazo unreported cases katika mashauri ya kiuchunguzi. Kwa mfano, kama mnakumbuka mwaka 2013 pale Arusha kuna wakati wa vikao vya kampeni ya chama fulani cha siasa lilipigwa bomu pale, bomu kubwa, na wakati huo askari polisi walikuwa wanafanya ulinzi eneo lile. Bomu lile liliua watu 4 na watu zaidi ya 60 walipata majeraha makubwa sana. Nakumbuka kabla ya uchunguzi taasisi mbalimbali zilipiga makelele na wakavictimize jeshi la polisi kwamba limehusika na bomu lile, na wakamention kabisa specifically, nakumbuka mkaguzi mmoja wa polisi kwamba yeye ndio amefanya tukio lile. Wali prejudice, proceedings hazijafanyika, lakini uchunguzi ulifanyika ukareveal kitu tofauti kabisa. Na ni kipindi kile ndio, kama mnakumbuka, viashiria vya masuala ya kigaidi viliingia kwenye nchi yetu. Baada ya kuchunguza, walikamatwa watu 4, na miongoni mwao walionekana kabisa wameshafanya mafunzo, baadhi ya mafunzo ya kigaidi, wamerudi na wakawa na mitizamo ya kiitikadi against kile chama, wakikituhumu kwamba ni chama cha Kikristu, kwamba kinafanya mambo ya Kikristu, na walitaka wafanye madhara wale viongozi. Wale watu walikamatwa, walifikishwa mahakamani na walipatikana na hatia. Lakini yule inspector yule alikuwa victimized kwamba amefanya yeye, na baadhi ya wanataaluma na social media zilimvictimize zikasema yeye ndiyo amefanya tukio lile. Lakini it was quite different. Na tulitoka pale tukajua mambo mengi kuhusiana na viashiria vya kigaidi kama ambavyo tunaona kwenye baadhi ya nchi Boko Haram wanavyofanya na maeneo mengine.
Kwa hiyo likitokea tukio, miongoni mwa vitu ambavyo nashauri kama wanazuoni, wanataaluma wa masuala ya kisheria, tujenge tabia ya kuviamini vyombo vya kiuchunguzi. Na haiwezekani tukaenda kwa system kila jambo tume. Nyewe wote mna kumbukumbu, kuna kipindi serikali ya awamu fulani kila jambo ilikuwa ni tume. Kwa hiyo ilikuwa kama miradi ya watu kula pesa, tena ikapigiwa kelele.
Hivyo serikali hiyo ilifanya makosa kwenye jambo kama hilo.
Kwa hiyo lazima tuamini vyombo hivi. Vyombo vipo kisheria, vifanye kazi, lakini ikitokea kwamba jambo halijaenda sawa sawa, tutumie mifumo kama ambavyo ameitumia Rais wa TLS. Watu kuongea ni haki zao, kutoa opinions ni haki zao, kutoa comments ni haki zao, recommendations ni haki zao, lakini haiwezekani kila chombo kilichoundwa kisheria tukakikataa na kuamini kwamba shughuli zitaenda kwa tume.
Mmoja kati ya waanga wa masuala ya utekaji, ndugu Sativa, ametoka kueleza namna ambavyo swala la utekaji wake ulivyokuwa, na ametaja specifically polisi kuhusika, na akasema alipelekwa katika kituo cha polisi Oysterbay na akamtaja na muhusika. Wewe kama kamanda mkuu wa polisi hapa Dar es Salaam ulikuwa aware na utekaji wa Sativa, na mpaka sasa mmeshabaini ya kuwa nani aliyehusika, na huyu askari ambaye anamtaja ni hatua gani mliomchukulia mpaka sasa?
Nchi hii inaongozwa kwa kufuata misingi ya utawala wa sheria. Wote tunatambua hilo. Kama umefuatilia sana kisa hiki, baada ya kijana yule kudaiwa kutekwa na kutupa kule eneo la Katavi kama sikosei, alipopatikana alifanyiwa mahojiano na yako recorded, akiwa na akili zenye kumbukumbu ya mambo mengi makubwa ya msingi. Na sitaki kureveal baadhi ya vitu vya msingi, lakini kwa kifupi sana alisema, na wengine mlifuatilia preliminary, nilitekwa na washikaji ambao siwajui. Kwenye preliminary, subiri, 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 naomba ujenge tabia ya kusubiri.
Lakini ameeleza hapa kamanda ya kwamba alitekwa na polisi.
Alitamka nimetekwa na washikaji ambao siwajui.
Hiyo wakati mnamfanyia recorded.
Baada ya miezi mitatu, baada ya miezi mitatu, baada ya miezi mitatu, baada ya miezi mitatu kupita, baada ya miezi mitatu kupita, kuna mtu anajitambulisha kama whistleblower, akawa anaandika kwenye mitandao kwamba aliyemteka Sativa ni X ambaye anafanya kazi ofisi Y, anavaa t-shirt ya Simba na yeye ndiye aliyemchukua yule bwana na kumteka.
Hiyo wakati mnamfanyia recorded.
Baada ya pale akaibuka Sativa akasema aliyeniteka namjua, akapita kwenye maneno yale ya social media na kueleza jambo kama anavyolieleza. Ndugu yangu, a human being is always subject to distortions.
Lakini kama una
Jambo hili linachunguzwa na watu wenye akili, wanazuoni, wanasheria na mamlaka za kisheria zitatoa maamuzi juu ya jambo hili uchunguzi utakapokamilika.
hiyo
Miongoni mwa makosa tunayoyafanya ni kufanya assumption ya mamlaka ambayo sio yetu. Kuna wakati makundi haya ya wanasheria yanageuka kuwa mahakimu. Kuna wakati mamlaka haya wanazuoni hawa wanageuka kuwa legislative body, wanatunga sheria wakati wanajua kama mmevyoeleza hapa kwamba hawana mamlaka hayo, wanaburudisha watu. Na kuna wakati mamlaka hizi na wanazuoni hawa miongoni mwetu tunageuka kuwa prosecutors na investigators kwa kukusanya ushahidi wa kwetu kwa mlengo wa kwetu. Lakini kwa kifupi sana, kwa kifupi sana, kwa kifupi sana, nawakumbusha warejee hotuba ya mwenyekiti wa TLS.
Kamanda umesema ya kwamba
Warejee hotuba ile. Tunataka kuijenga nchi hii.
Sawa, tuachane na hotuba ya mwenyekiti wa TLS.
Naomba nimalize. Tunataka tujenge nchi hii kwa misingi ya kisheria, kwa kutumia mamlaka zilizopo Na tujenge tabia ya kuheshimu mamlaka zetu.
Umeeleza hapa ya kwamba mahojiano ambayo mlimfanyia Sativa alikiri ya kwamba alitekwa na washikaji. Hao washikaji ndio walimpeleka kituo cha polisi Oysterbay kama ambavyo ametaja.
Sitaki kwenda kwa kina kwa sababu shauri linachunguzwa. Sitaki kwenda kwa kina. Kwa mfano amesema kuna karakana. Sasa mimi nikikuambia kituo changu cha polisi hakina karakana, utashangaa. Sitaki kwenda kwa kina. Jambo hili linachunguzwa, linahitaji utulivu, ni swala linalotafuta justice. Ubishi. Hakuna ubishi juu ya tukio lile alilolieleza la kutekwa. Ubishi ametekwa na nani, na ndio maana uchunguzi unafanyika. Kwa hiyo masuala ya kusema Oysterbay polisi kuna karakana, hakuna karakana, kuna watu wanafuatilia. Kwa hiyo nisingependa ni disclose baadhi ya mambo ya msingi makubwa ambayo shauri linachunguzwa na tukaanza kudiscuss jambo wakati mhusika hayupo.
Mhusika ameeleza hapa yeye mwenyewe na wewe ukiwa unamsikia na ulikuwepo hapa, na ameeleza wazi ya kwamba waliomteka ni polisi na walimpeleka mpaka kituo cha Oysterbay kama ambavyo nimesema. Kamanda Muliro, wewe unasema hapa ya kwamba mlimfanyia mahojiano na akakiri ya kwamba alitekwa na washikaji. Watanzania wanaotufuatilia sasa hivi wamwamini nani? Je, wamwamini muhusika ambaye alitekwa na anakiri ya kwamba alikuwa na akili zake timamu na alishuhudia alikopelekwa, ama tuiamini jeshi la polisi kupitia kwa Kamanda Muliro ya kuwa Sativa alikiri kwamba alitekwa na washikaji?
Hayo maelezo nimekueleza kwa kifupi sana. Sisi ndio wachunguzi wenye mamlaka ambayo tumeshughulikia jambo hili. Sisi ndio tulimuokoa. Ndio maana sitaki kubishana. Sisi ndio tulimuokoa kule Katavi, tukampeleka kituo cha polisi. Sasa hizo una prejudice, una hukumu. Sasa sisi jukumu letu baada ya taarifa ile tulimuokoa yule mhusika yule. Sasa kama unataka au hautaki, lakini sisi ndio tulimuokoa kule. Sisi ndio tulikaa naye. Sisi ndio tulimhoji kwenye hatua za kwanza. Sisi ndio tunajua kwenye hatua za kwanza alisema nini, hatua ya pili alisema nini. Baada ya miezi mitatu nyie baadhi yenu kuandika kwenye social media amesema nini. Kwa hiyo hatutaki kubishana juu ya hilo, lakini kwa kifupi sana shauri lile linachunguzwa na lazima tutafika sehemu nzuri kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Section 5 subsection 2 ya Tanzania Police Force and Auxiliary Service Act, sisi kazi yetu ni kuwalinda watu, sio kuwamaliza watu. Huo ndio mtizamo wa sheria na sisi ndio jukumu tunalolifanya. Sisi sio watu wajinga na wapumbavu kwa kiwango ambacho ninyi mnadhani au mnafikiri. Polisi wa Tanzania ni watu na jukumu letu tunalitambua kama alivyosema Rais wa TLS. Kwa hiyo kuhusu swala la Sativa ambalo nadhani wewe labda ni interested party kwa sababu ndio kuna maswali mengi, kwa kifupi sana nataka niishie hapo.
Asante sana. Siko hivyo unavyosema, ni mambo ya msingi ambayo ameyasema hapa na tumeuliza kwa niaba ya watu walio wengi. Tunapokuwa tunatamatisha, Kamanda Jumanne Muliro, kuna baadhi ya watu ambao sasa wanasema ya kwamba wanahusisha jeshi la polisi na matukio kama haya. Je, unakubaliana nami kwamba sasa inatakiwa kiwepo chombo ambacho kiko huru nje ya polisi ili kudili na uchunguzi za kesi zote ambazo raia wanalalamika kuwa polisi ndio wahusika?
Nilitaka nikukumbushe jambo moja ya tabia ya kuheshimu vyombo vyetu, kama vile tunavyotakiwa tujenge tabia ya kuwaheshimu wanasheria wetu, tabia ya kuwaheshimu majaji wetu.
Naam.
Tusirudi kwenye ukoloni, tusirudi kwenye colonial hangover. Wapo watu waliosoma vizuri, lazima tuwaheshimu. Mamlaka hizi zimefanya kazi kubwa sana, pamoja na dosari za kiuchunguzi dhidi ya baadhi ya watu ambao wamepotea, au kutekwa, lakini ipo idadi kubwa ya watu waliotekwa na kupotea wamepatikana, na zikiwepo sababu mbalimbali tofauti na mitizamo ambayo inaelezwa ambazo zimetolewa. Zaidi ya watu 37 kwenye rekodi walipotea, wamepatikana na kwa sababu tofauti tofauti. Kwa hiyo tusipojenga tabia ya kuamini vyombo hivi, ipo siku itafika hata members wa TLS hawataheshimiwa. Wanasheria wa Tanzania hawataheshimiwa kwa sababu tabia ya makosa ya namna hii hutembea mpaka chini. Kwa hiyo nilikuwa na shauri kurejea pale pale. Kuna mwaka fulani, miaka fulani ilifika kipindi, sio kwa makosa ya kuteka au watu kupotea, lakini kila jambo lililokuwa likifanyika watu walikuwa hawaheshimu TAKUKURU, hawaiamini, watu walikuwa hawaheshimu polisi, watu walikuwa hawaamini wanasheria wa serikali, hata wanasheria binafsi walikuwa hawaaminiki. Walikuwa wanataka tume na wakawa wanataka hata tume kutoka nje. Hatuwezi kurudi huko. Lazima ifike sehemu tujiamini, na kama jambo limetokea kama hivi tunakaa, tunajadili, tunatumia akili zetu mpaka tupate suluhisho.
Nakushukuru sana.
Lakini si swala la kukimbia.
Nakushukuru sana, nakushukuru sana kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Kamanda Jumanne Muliro. Sasa tutakupa muda sasa wa kuweza kutoa hotuba yako ambayo kimsingi ulikuwa umeandaa, lakini kabla ya hapo shikilia kidogo. Mtazamaji, kama ndo kwanza unajiunga pamoja nasi, haya yalikuwa ni mahojiano ya moja kwa moja na kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam, Kamanda Muliro Jumanne Muliro, ambaye tumezungumza naye hapa. Tumezungumza mambo mengi, lakini vile vile kuna maoni ambao wachangiaji mbalimbali wameweza kuchangia hapa, na sasa tunampa nafasi ya kuweza kusema sehemu ya hotuba yake. Nazidi kukusihi tafadhali endelea kuwa pamoja nasi mpaka pale tutakapofika tamati. Mie ni Chifu Demba na mkutano huu ama kongamano hili limeandaliwa na TLS. Mabibi na mabwana, sasa kwa mara nyingine tena naomba nimkaribishe kamanda wa polisi Jumanne Muliro aweze kutoa hotuba yake, na naomba tumkaribishe kwa makofi mengi sana tafadhali. Asante kamanda, karibu sana.
Rais wetu wa TLS ndugu yetu Boniface, nadhani anapenda nimalizie ile la pili. Lakini Mheshimiwa Jaji mstaafu ambaye pia ni mwalimu wangu kwenye maeneo mbalimbali, Profesa Rweyemamu mzee wangu, lakini Daktari Rugemeleza, nitambue pia wale viongozi wote waliotoa mada, lakini mzee wangu Baba Askofu ambaye nimekutana naye mara nyingi maeneo tofauti tofauti. Nitambue pia kuwepo kwa Sheikh Ponda na viongozi wengine wote kutoka kwenye taasisi mbalimbali. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hiyo lazima muitikie, Kwa sababu ya section 4. Kwa sababu ya section 4. Vingine swala la usalama, swala la amani hamlitaki, na kama hamlitaki mtakuwa mnaingia kwenye kundi lile lingine la sisi watu ambao tunashughulika na section 5 subsection 2 ya Tanzania Police Force and Auxiliary Service Act kufuatilia. Narudia tena, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Niwashukuru sana kwa kushiriki kwenye kongamano hili. Nimshukuru sana Rais Boniface Mwabukusi kwa hotuba yake nzuri ambayo nilikuwa naifuatilia mstari kwa mstari. Mtizamo wa rais wa TLS ni wa kuiangalia nchi kuliko kuangalia makundi tofauti tofauti kwa nafasi tofauti. Hotuba yake ilikuwa ni sehemu ya kutafuta suluhu la kisheria au njia nyingine yoyote juu ya jambo ambalo limeonekana linatoa taharuki katika nchi yetu. Sisi jeshi la polisi nchini, kwanza msifikiri kwamba tunapokuta mtu amepotea au haonekani, anatafutwa, labda tunakuwa na raha au tunafurahia hali ile. Jukumu letu kubwa la msingi la kikatiba, lakini na sheria ambayo inatuongoza katika taasisi yetu, kwanza ni kuhakikisha maeneo yetu yanakuwa na amani, yanakuwa na usalama. Na amani na usalama inajumuisha mambo yote ambayo mmeyazungumza, ambayo sitaki kuyavunja vunja na kuwapotezea muda. Lazima kuwepo na amani. Tusisikie watu wanashout, tusisikie watu wanalalamika, tusisikie watu wanaibiwa, tusisikie watu wanajeruhiwa, tusisikie watu wanaporwa, tusisikie watu wanakufa. Hiyo ndio kazi kubwa ambayo sisi tumepewa na katiba, lakini na sheria katika nchi hii. Kwa hiyo likitokea tatizo, tunarudi kwenye kipengele cha pili cha sheria ile ile ambayo moja ya mshiriki alikuwa anauliza, haamini kama sheria ya jeshi la polisi ina sehemu ambayo ina address kutekeleza au kusimamia yale mambo ambayo alieleza yeye. Likitokea tatizo, jukumu letu la pili linaongezeka. Wakati wa maintain peace, order au tranquility, ikitokea sasa mambo hayo hayakutekelezeka, ni jukumu letu kufanya uchunguzi, kujua sababu za msingi za kisheria, sababu za msingi za kisheria ambazo zimesababisha tatizo lile, lakini kuwatafuta watuhumiwa ukiwa na ushahidi, sio wa kuungaunga, kuwapata watuhumiwa halisi kwa haki na kuwapeleka kwenye mamlaka zingine za kisheria, ikiwemo ofisi ya mashtaka kuchambua tulichokichunguza, na wao wakiona inafaa kwa kadri ya ushahidi uliopatikana wa kumuunganisha mtuhumiwa na ile kosa, kuwafikisha mahakamani.
Sasa kazi hizi mara kadhaa nyie wanazuoni mmetusisitiza tufanye kazi kwa weledi, professionalism based on the point of law. Sasa yakitokea mambo makubwa technical, labda mhalifu amefanya preparations, notorious criminal, kwenye mashauri yoyote, ikiwemo aina ya mashauri ambayo nyie mnayasema, lazima tufanye uchunguzi wa haraka kama mnavyosema, lakini wakati huo huo mzingatie aina ya kosa lilivyo, ni kubwa au dogo, na wakati huo tukizingatia misingi ya haki. Polisi ambayo ni professional hawezi kukurupushwa na upepo. Tungetaka kuwaridhisha kama hivi mnavyosema, X bado, Y bado, Z bado, tungekuwa tumeshakamata watu wowote tu na kutoa majibu kwamba wanne walishakamatwa, wako mahakamani, kesi inaendelea. Sisi sio polisi wa namna hiyo kwa sasa hivi. Hatutaki kufabricate case, hatutaki kufabricate evidence, na hatutaki kuburuzwa na taasisi yoyote kukiuka misingi ya kisheria, lakini tutaendelea kuzingatia haki za watu wanaotafutwa, watafutwe haraka, wapatikane, ili tutoe majibu kama Mheshimiwa Rais ambavyo tayari jambo hili alishaliaddress na vyombo vingine, mamlaka zingine za kisheria ambavyo tayari zimekwisha address. Kwa hiyo issue ya professionalism ni muhimu sana kwa baadhi ya mashauri, tofauti na jinsi ambavyo watu wanataka iwe. Tulishatoka kule ambako tulikuwa, na mara kadhaa mmetukumbusha hamtaki kesi ziwe fabricated, hamtaki evidence iwe fabricated. Kwa hiyo mashauri haya yanashughulikiwa kwa uzito mkubwa, tofauti na watu wanavyofikiria. Ushauri wangu, miongoni mwa makosa makubwa yanayofanyika ni yale ambayo nimeeleza kwenye mahojiano pale. Presumptions of powers that belong not to us. Watu kuassume power ambazo sio zao. Tena wanazuoni wa taaluma ya sheria baadhi wanajifanya legislative body, wanajifanya ni bunge, wanazitunga sheria, wanaelewa kabisa kama mmevyo address hapa, baadhi ya international conventions na treaty hazijaingia kwetu, lakini wanataka kuzitumia kwamba lazima sheria hii ifanye kazi, sheria hii ifanye kazi, sheria hii ifanye kazi, wakati wanajua sheria hiyo bado hatujairidhia. Itaoperate namna gani? Na anasimama kwenye public anaiaddress. Maana tumesema tumekutana kwenye kongamano kutoa maoni, lakini baadhi ya wanazuoni wakati mashauri yanachunguzwa wanajua wanaziharibu kesi na wanatengeneza fear kwa witnesses, wanaanza kuzijadili na kuzieleza kesi kwenye mtandao, kwenye social media. Mashauri yako ofisi ya mashtaka, mashauri yako mahakamani, kesi inaisha kwenye social media. Tutapata justice vipi? Defense counselors wakija na yale yaliyojadiliwa kule kwenye mitandao na kuharibu mashauri, na baadhi ya wanaojadili ni mashahidi. Sasa lazima tujenge tabia pia ya kutokubaliana na mambo haya, na ikibidi tukemee badala ya kushabikia. Na kwa kufanya hivyo hatumaanishi kwamba tunavunja baadhi ya articles ambazo ziko kwenye constitution za freedom of opinion and expressions. Watu kama ni wanataaluma waende kujadili jambo kwa mipaka yake, japokuwa wana enjoy zile rights zao za arguments au comments au opinions, huku wakizingatia kwamba mamlaka zingine za kisheria zinafanya kazi ya jambo lile ili haki mwisho iweze kufikiwa kwa kadri inavyotakiwa kisheria. Tunafanyaje tunapopata mashauri ya namna hii? Maana kuna watu wanasema hatupelelezi, hatuoni matokeo. Watu wamekaa wamerelax, watakuwa ni sehemu ya syndicate. Ndugu washiriki wa kongamano hili, moja ya kanuni ya kiutendaji ya jeshi la polisi, taarifa yote ikifika kwenye jeshi la polisi lazima ipokelewe, iko subject to inquiry. Kwa hiyo mashauri kama yakifika kwenye uchunguzi, cha kwanza pia tunaiangalia history ya mtu ambaye anadaiwa kwa mfano kupotea au kutekwa. Anafanya shughuli gani? Anakaa wapi? Kwa nini hii taarifa inakuja? Shughuli zake ni nini? Afya yake ikoje? Kwa sababu tumekutana na cases mbalimbali tofauti tofauti na majibu tofauti. Mahusiano yake katika jamii ni nini? Kwa nini hili jambo litokee? Kwenye community kuna kitu gani? Tabia zake mbele ya jamii zikoje? Reputation, people's opinion upon that particular person, kuna nini? Maana usipokuwa makini katika investigation, wakati wewe unafikiria mambo makubwa, ninazo kesi hizi nimezozitaja 37, unakutana na jambo tofauti. Unakuta ni mwanachama wa chama X au Y au Z, na community imesha draw conclusion kwamba huyu mtu amedisappear kwa sababu ya mambo 1, 2, 3, 4, 5, lakini unakuta kwenye community watu wana mambo tofauti na unakuja kureveal vitu tofauti. Ndio maana nimesema zipo sababu mbalimbali, na nikawa natahadharisha watu wasi prejudice kabla investigation hazijawa conducted. Wote mnakumbuka kwa baadhi ya cases hizi ni unreported cases. Naomba radhi pia kwa kumention watu hawa. Baadhi yao wameshakuwa marehemu, wamekufa vifo ambavyo vinatambulika. Mnazo kumbukumbu za watu walikuwa wanaitwa kina Papa Msofe. Walidisappear for more than 6 years hapa, na family ikaja juu kwamba these people have been arrested by the police officers because they used to be arrested. Hawa wamekamatwa kwa sababu walishakamatwa mara kadhaa kwa issue za criminality, za kudhulumu, kesi za kijinai, wakawa convicted, wakatoka kwa appeal, wakafanya nini, na baadaye pressure ikatoka kwenye community. Ndio maana tunafanya investigation kwamba if that being the case, sisi tunadhulumiwa huku anapatikana hatia, akiapili, apili inakuwa allowed, kwa hiyo ana enjoy zile nini, community ikawa aggrieved kwa sababu amekuwa akikamatwa kamatwa, akatoka na family na relatives wakaassume kwamba lazima amekamatwa na polisi, na pressure ikawa kwamba polisi lazima tumtoe. Zaidi ya miaka 6 Papa Msofe was nowhere to be seen. No communication to relatives, to friends na mtu yoyote. Lakini baada ya miaka 6 Papa Msofe akaonekana Dar es Salaam. Papa Msofe ambaye alishakufa lakini akaonekana, na baadaye akaja akafa kwa kufa sasa. Kwa hiyo nasisitiza sana la kuheshimu masuala ya kiuchunguzi na kutokwenda na masuala ya illusion, mambo ya kufikirika. Tunazo baadhi ya cases ambao za watu ambao wamedisappear ambazo ziko kwenye list ya watu 80 na ngapi ambao Mheshimiwa Rais wa TLC amezimention. Mimi nimepitia record ile. But the investigation is still at large, investigation inaendelea, lakini tuna clues Why this, why this, why this, why this? Lakini ni sehemu ya namba ya kwamba watu wanapotezwa Tanzania, watu wamepotezwa na law enforcement agency. Lakini ukienda kwenye public, ukienda kwa witnesses baadhi, wakwambia huyu mtu kadhulumu. Na kama amedhulumu amejiofu, kama kina Papa Msofe baadhi. Na hapa kesi zingine unreported cases. Mwaka 2023 mimi niko close sana na investigation. Napokea wakiwemo huyu mama ambaye ameapia hapa, nilimpokea mimi, nimemsikiliza. Zaidi ya watu 60, miongoni mwao wakiwemo watu ambao walidaiwa walipotea na hawajulikani walipo, walirudishwa Tanzania hapa kutoka South Africa, wakabadilisha na majina na wakaji switch off kwenye communication, na wamekuwepo kule kwa zaidi ya miaka 4, lakini most of them walikuwa ni criminals, Wachanika, Vingunguti, Kiwalani. Baadhi yao tuliwakamata tukapeleka mahakamani. Ule uhalifu wa makundi, labda nyie mnakaa Masaki na Mikocheni hamjui hivi visa hivi. Uhalifu wa makundi wa watu kupiga mapanga, uhalifu wa makundi wa kukupora simu ya 30,000 kwa kukupiga kisu, wanakuwa 5 au 7. Wakigundua kwenye kundi lile la watu 10, polisi umekamata watu 4 au 5 na umewafikisha kwenye vyombo vya sheria kupitia ofisi ya mashtaka mpaka mahakamani, wale wanajua wanatafutwa. Na sisi polisi hatuachi, kwa sababu kazi kubwa ya jeshi la polisi pamoja na mambo mengine ni prevention of crimes, kuzuia uhalifu. Kwa hiyo sisi kila siku, kwa sababu technically and tactically tunapiga hodi kwenye ile nyumba, tunajua hayupo, lakini tunakuja tunasema tunazo taarifa, yule mtoto ambaye kesi ziko mahakamani na wenzake amerudi, yupo. Wanatuambia hayupo. Kwa hiyo kama yuko huko, wakimpa message harudi, maeneo yenu yanaendelea kuwa salama, na ni moja ya jukumu letu kufanya, tuna prevent crime. Wale watu wazazi wao huku wakijua ni sehemu ya makundi ya kihalifu, wanakuja na kuambia mtoto wetu tunaambiwa alikamatwa na Inspector X na askari Y wakiwa na gari PT namba hiyo, kwa hiyo tumekuja kumfuata, tumeambiwa yuko kituo cha Oysterbay au cha Ng'ombe au wapi. Kwa hiyo scenario kama hizo tunazo. Kundi moja ukilikamata, nusu ya kundi likiwa halipo, linakuwa atilaji kwa sababu linajua liko kwenye cheni ya watu kukamatwa, kuunganishwa mahakamani. Hiyo ni akili ya kawaida ya mhalifu ambayo hahitaji kukaa, lakini relatives, family members ambao wana experience ya kukamatwa kamatwa wanafanya assumption labda wako polisi. So wanapokuja tunawasikiliza, lakini matukio kama hayo kwenye category zingine, achana na kina Soka, achana na kina nani ambao kila kesi ina namna yake. Na wanazuoni mnajua every case has got its own merit. Kila kesi ina mazingira yake. Kwa hiyo zipo factors mbalimbali ambazo zinasababishwa au zinasababisha watu kutoonekana, watu kupotea, lakini na wengine kutekwa sio na state agency kwa sababu mbalimbali ambazo nimejaribu kuzieleza haraka haraka. Tunayo kesi ya juzi juzi pale Tandika Magorofani, wote mnakumbuka. Mwanamke yule ametekwa yule na mtu ambaye ni bwana wake wa zamani, baada ya kusikia yuko na bwana mwingine zaidi ya siku 10 na ngapi hatumuoni. Na bahati mbaya alikuwa ni memba wa chama ambacho ni cha upinzani. Kwa hiyo kilicho circulate cha haraka ambacho ndicho nakionya, wakasema huyu atakuwa ametekwa kwa sababu ni memba wa chama X. Lakini baada ya kukamatwa yule mtu na kumhoji kwa kina, tumekuta amemkatakata na kutupa baadhi ya viungo kule Ununio. Wote mna kumbukumbu ya kesi hiyo.
Na kabla ya kumaliza compilation ya kukusanya vile vielelezo, social media zikasema mwili wa Soka umepatikana Ununio ukiwa umeuawa, umekatwa. Jambo baya kabisa. Kama mna kumbukumbu, ndio maana nawasihi na kuwaomba tuheshimu mamlaka ambazo zimewekwa kisheria zifanye uchunguzi, lakini pia nawaomba kama kuna jambo, huu mfumo ambao ameutumia Mheshimiwa Rais baada ya kuchukua tafsiri sahihi ya TLS ni mzuri, lakini wazee wangu, Mheshimiwa mababa askofu, wawakilishi mbalimbali, jaji mstaafu, mwalimu wangu wa maeneo tofauti tofauti, ushauri wao ni muhimu sana, na tusijisahau na tukajidanganya. Tusijaribu kutesti vitu ambavyo hatujawahi kuviona katika nchi yetu. Hii nchi ni yetu. Kama kuna tatizo tulitafutie suluhisho. Kama kuna tatizo la kisheria litafutiwe ufumbuzi wake kwa kufuata misingi ya kisheria, ili baadhi ya mambo yakawe sawa sawa. Lakini no way unaweza ukaendesha nchi hii kwa kutegemea kwamba watu wa London ndio waje wakufanyie kazi. Leo utaleta watu wa London, kesho utaleta watu wa Marekani, lakini labda kwa sababu sisi hatujaenda kutembea kule, wana mambo yao yamewashinda ya crime. London inaenda pale, crime ipo imewashinda, wao waje watuchunguzie sisi. Nenda Marekani, kuna mambo yanatokea pale yamewashinda, waje watuchunguzie sisi. Tujiamini. Nyie ni wanazuoni, ni wanataaluma, nyie ndio sehemu ya suluhisho la matatizo tunayokumbana nayo, wala tusitegemee watu wengine. Baada ya kusema hayo, na sikutaka nirudie kuchambua kila eneo ambalo limepitiwa na waliotoa maoni yao au waliofanya presentation hapa, niwashukuru sana. Namalizia kwa kusema jeshi la polisi hili ni lenu. Hakuna polisi aliyotoka nchi jirani kwa maana ya Uganda, Rwanda au Burundi. Jukumu lake ni kuwalinda nyie. Una jukumu la kutoa maoni, ushauri, liweje bora, lakini jitihada zinazofanywa na serikali hizi ni kubwa zaidi ya mnavyofikiria. Mheshimiwa Jaji anafahamu polisi wa kipindi kile walikuwaje, awamu ikaenda, na sasa hivi tukoje. Tumebadilika, tuna vifaa vya kiuchunguzi sasa hivi tunakwenda navyo, na ndio maana hatutaki kubambikiza kesi au mashauri kwenye mashauri ambayo yanahitaji kutendewa masuala ya kihaki. Baada ya kusema hayo, naomba niwasilishe.
Asante sana Kamanda Jumanne Muliro. Asante sana, makofi tena kwake tafadhali. Makofi tena kwake tafadhali. Asante sana.